So hebu muniambie hapa, huno ni uoga ama tutauita ustaarabu? Kuna mtu amekuja ameniambia hapa, KG, sisi kama Watanzania tuko na ustaarabu, ndio maana hatufuatilii mambo ya kipuzi kama hayo. Na yote haya yameletwa baada ya kwamba nimeleta mjadala hapa kuzungumzia mpango mzima wa vile ambavyo wananchi wa Kenya na wananchi wa Kitanzania wanavyoshughulikia jambo endapo mtu wa kwao ama raia wa kwao limempata, ambapo nchini Tanzania kwa sasa gumzo ambalo linaendelea ambalo watu wachache kidogo sana ambao wanalizungumzia kwenye mitandao kuhusiana na msanii ambaye ni msanii mkongwe sana, msanii ambaye anatambulika mashariki mwa Afrika, msanii ambaye alifanya vizuri kwa kipindi chake, na si msanii mwingine isipokuwa ni Matonya wa Violet, ambapo Matonya kwa sasa tunavyoendelea kuongea ameweza kuzuiliwa nchini Kenya na ameweza kuingizwa gerezani ama ameweza kuingizwa nitasema rumande pale akisubiria hukumu ambayo itatolewa ili aweze kuingia gerezani aweze kushughulikia kifungo chake. Lakini vile vile pia Matonya kwa wakati kitu ambacho kimemfanya mpaka aingie pale maskani ni baada ya kwamba amesingiziwa ama amekelewa kesi ya kwamba amebaka nchini Kenya ndani ya jiji la Mombasa. Hivyo basi akaambiwa endapo atatoa pesa ambayo itakuwa kama 500,000 za Kikenya, ambayo tulikuwa tuangalia it's almost 10.1 million pesa ya Kitanzania, ambayo ni kama milioni 10 za Kitanzania. Kwa Kenya kule ni kama 500,000 ambazo anastahili atoe ili aweze kuhukumu, yani awe atatoka nje ya gereza aweze kufuatilia kesi yake akiwa yuko nje. Lakini mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameweza kumsaidia, hakuna mtu ambaye ameweza kujitokeza, hakuna msanii yoyote mkubwa wala mdogo ndani ya Tanzania ambaye ameweza kuzungumzia swala hili. Hakuna ma-influencers wote kwenye mtandao kutoka Tanzania ambao wamezungumzia swala hili, na swala hili halijazungumziwa kwa ukubwa wowote kwenye mitandao, ambapo ndio kitu kilichonifanya mimi nije hapa leo tuweze kuzungumza, tuangalie tofauti ni nini ama ni kipi ambacho kinafanya mpaka Watanzania wananyamazia hino story, kwa sababu laiti ingekuwa ni tungegeuza hivi, yule ambaye ameshikwa tu assume ya kwamba yeye ni msanii kutoka nchini Kenya ama mtu wa kawaida tu kutoka nchini Kenya, asio hata msanii wala sio hata mkongwe, awe tu mtu wa kawaida kutoka nchini Kenya ambaye labda anafahamika ama watu wafahamu ya kwamba kuna mtu ambaye ni Mkenya ambaye ameshikwa ndani ya Tanzania na amewekwa gerezani. My friend, vile vituko ambavyo vingekuwa online, vile vituko ambavyo vingekuwa kwenye mitandao mpaka sasa nakwambia angekuwa ameachiliwa, na kama angekuwa hajaachiliwa basi angekuwa yuko njiani kuachiliwa. Nitakupa tu mifano ambayo kuna baadhi ya Wakenya ambao waliweza kuzuiliwa nje ya nchi ya Kenya, na mwisho wa siku habari zikaenea kwamba kuna Mkenya fulani alifanya makosa fulani na kwa sasa ameshikwa yuko nchi fulani, na hata wengine ilifika mpaka kipindi ya kwamba wanaelekea kunyongwa. Tuseme tu ya kwamba kila nchi iko na sheria zake na kila nchi iko na vile ambavyo sheria hizi zinafaa kufuatiliwa. So kuna nchi ambayo inaitwa Venezuela, wengi tunaifahamu, wengi tunaijua, ambapo kuna Mkenya ambaye ni mwanadada huyu ambaye alikuwa yasafiri kuelekea nchi za Uarabuni kwa minajili ya kufanya kazi, lakini kwa sababu ndege alikuwa ameiabiri ilipitia nchi ya Venezuela kwa minajili ya kwamba igeuze ndio ichukue mkondo mwingine kuelekea zake nchi za Uarabuni kwenda ili aende akafanye kazi kule. Msichana huyu alipatikana na madawa ya kulevya, anaitwa Nduta, wale ambao walikuwa wanajua ina historia, anaitwa Nduta, na alipopatikana madawa ya kulevya nchi ya Venezuela, ama wale askari walinda ulinzi pale airport waliweza kumzuia na kumweka ndani, na mwisho wa siku wakamtathmini zile yale madawa ambayo alikuwa ameyabeba, na akaonekana kwamba amebeba heroin wa takriban kilo 4 za heroin ambayo alikuwa amepita grams 400 ama kilo 4, kitu kama hicho, ambazo grams 400 za heroin ya alikuwa amezibeba, ambapo zilipochunguzwa vizuri akapatikana kwamba yeye ndo amezibeba. Akajitahidi kudanganya kwa kutumia lugha yake huku na huku, lakini akashindwa. Hivyo basi serikali ya Venezuela ikapitisha kwamba mwanadada yule anapaswa anyongwe, yani ilikiwa kipindi ya kwamba baada ya wiki 2 after kwamba ameweza kushikwa anastahili kunyongwa. Na hino ndio ilikuwa ni sheria ya Venezuela, ni sheria ya nchi ya Venezuela kwamba yeyote atakayepatikana na madawa ya kulevya ambayo yatakuwa yamezidi grams 100, basi dawa yake ni kunyongwa, awe ni mwananchi wa Venezuela ama awe ni raia kutoka nchi nyingine, bora amepatikana ndani ya Venezuela, dawa yake ni kunyongwa. So mdada huyu ikaenea na story ikaenea kila mahali, hata kwa KG Chipande tulikuja tukaiongelelea story kwa ukubwa na kwa wingi, na kila mtu akawa anazungumzia historia. Wakenya waliingia kwenye mitandao na kukashifu jambo hili, Wakenya wakawa wanapigia Ya vita kila siku, kila siku, free Nduta, free Nduta, free Nduta kila siku. Wanajua wazi kabisa 1% kwamba Nduta amefanya makosa kusafiri na madawa ya kulevya. Nduta alichokifanya sio sahihi, lakini wakawa wanakataa Nduta aweze kuhukumiwa ndani ya Venezuela. Wakawa wanasema free Nduta, free Nduta, mpaka habari hizi zikafika State House ya Kenya, ni serikali ya nchi ya Kenya ikapata vile ambavyo wananchi wa Kenya wanalalamika, ili mradi yule mwenzao ambaye ataka kunyonga na Venezuela aweze kusaidiwa. Ndio pale ambapo rais wa nchi ya Kenya akatoa kauli baada ya kwamba wananchi wameng'ang'ana kwenye mtandao wa X ambao ni Twitter ya zamani hiyo, na mtandao wa TikTok pamoja na mtandao wa Facebook, kila mtu anaongelea story ya Nduta ambayo ilikuwa trending by that time, ambapo rais wa nchi ya Kenya aliweza kuzungumza na waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Kenya Wycliffe Mudavadi, ambaye ilimlazimu kutengeneza kikosi ambacho kilisafiri mpaka nchini Venezuela na kujaribu kusaidia hino hali. Na hivyo basi Nduta ambaye alikuwa anastahili kunyongwa wiki ambayo ilikuwa inapaswa, wiki iliyokuwa inafuata, akaambiwa kwamba baada ya kwamba serikali na serikali zimekuja kwa pamoja na kuzungumza, basi adabu yake ya kunyongwa itashukishwa, na hivyo basi atahukumu ndani ya jela kwa miaka 10, na baada ya miaka 10 atasafirishwa kurudi zake nchini Kenya ambako wananchi no, serikali ya Kenya itaamua kitu gani cha kumfanyia. So unaona wazi kabisa kwamba nchi ya Kenya ama serikali ya Kenya iliingilia kati hili jambo baada ya kwamba wananchi wamelisukuma kwenye mtandao, na yule ambaye alikuwa anapaswa kunyongwa akasaidika na hakunyongwa. Si hivyo peke yake, tuzungumze tu mfano ambao ulikuwa hapa juzi juzi wa Boniface Mwangi ndani ya Tanzania, ambapo Boniface Mwangi pia vile vile alikuwa mmoja wa watu ambaye alikuja akagonga vichwa vya habari mashariki mwa Afrika hapa, ambapo alikuwa kama mtu ambaye anasema yeye ni mtetezi wa haki za kibinadamu ambaye aliweza kusafiri nchini Tanzania kwa minajili ya kuenda kupaza sauti ili mradi watu ambao wako chama cha Chadema wasiweze kuonewa kulingana naye mwenyewe, kwa sababu alikuwa yahisi ya kwamba kile chama cha upinzani ndani ya Tanzania kinaonewa na watu wamenyamaza, watu wamefyatishwa midomo, hawawezi zungumza, ambapo alitoka nchini Kenya na kwenda zake Tanzania, lakini mwisho wa siku alichopatana nacho kule kilikuwa kitendo kibovu na ambacho hatutaki kukiongelelea kwa sasa, kwa sababu alifika mpaka time akageuzwa kuwa mwanamke, polisi wakamzuia, mwisho wa siku akakuwa dumped. Na huo wakati wote ama hicho kipindi chote wananchi wa Kenya walizipata hizi habari na kila mwananchi wa Kenya akaingia kwenye mtandao, free Boniface Mwangi, free Boniface Mwangi, free Boniface Mwangi. Ikafikia mpaka kipindi wananchi wa Tanzania baadhi nao pia vile vile wakaanza kutetea kwamba we need this guy from Kenya to be set free. Na mwisho wa siku jamaa, serikali iliingilia kati. The same person ambaye ni waziri pia wa mambo ya nje ilimbidi aingilie kati na jambo hilo akalizungumza, mpaka Rais William Samoei Ruto pia vile vile akalizungumza mbele ya hadhara na kuomba msamaha kwa wananchi wa Tanzania, ama kuomba msamaha kwa serikali ya Tanzania, kuambia kwamba tunaomba mtusamee kama tumewakosea, baada ya kwamba vijana wetu wameweza kuingia nchini mwenu kwa minajili ya kujifanya wanatafuta amani ambayo hawajui pia nchini mwao amani hiyo hiyo pia imekosekana. So utaona wazi kabisa hapa kwamba nguvu ya mwananchi ina nguvu zaidi kuliko nguvu ya mtu mmoja ama kuliko hata nguvu ya serikali yenyewe. Na pia vile vile, japo kuwa kila nchi iko na sheria zake, lakini tukumbuke ya kwamba pia endapo serikali na serikali zitaungana kwa pamoja na kuzungumza jambo moja kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anahisiwa ya kwamba anaonewa, basi mara moja sana inatatuliwa. So hili jambo la Matonya ambalo liko kwa sasa, wananchi wa Tanzania ndo wanapaswa ama ndo wanastahili walizungumzie kwa ukubwa na kwa wingi zaidi, waweze kuingia kwenye mtandao na kukashifu na kusukuma serikali yao ya Tanzania ili iweze kuja fuatilia jambo hili. Waziri wa mambo ya nje, ubalozi wa serikali ya nchi ya Tanzania ambayo iko ndani ya Kenya waweze kufuatilia, wajue ni kweli kile kitu ambacho kimemfanya Matonya awekwe pale ndani ni cha uhakika ama ni kuonewa, anaonewa kwa sababu yeye ako na ile brand ya jina lake kubwa, anaonekana ako na pesa na anaonekana wazi kabisa ana uwezo wa kutoa zile pesa pale, kwa sababu huenda akawa anaambiwa amebaka, lakini ikawa hajabaka. Huenda ikawa anaambiwa hajabaka, ikawa amebaka cha ukweli. So kama amebaka cha ukweli, wafuatilie mpaka wahakikishe, wajue ni kweli Matonya alifanya hivi na hivi na amevunja sheria, na mwisho wa siku wanaruhusiwa kama nchi ya Tanzania wachukue mtu wao waende wakamweke gerezani nchini mwao. It's very possible endapo serikali itaingilia kati, lakini kama serikali itanyamaza na kusema kwamba amefanya makosa, acha ajipange mwenyewe, atauzia ndani jela, because nchi ya Kenya, my friend, they not joke. Maswala ya kwamba wanahitaji pesa, they're not very serious with the rule, lakini mwisho wa siku what they need is money.
So nchi ya Kenya, kama hutatoa pesa ili mtu wako atoke, kama hutatoa kitu kidogo, my friend, atabaki pale pale. Kwa sasa ina takriban wiki 2 kama si tatu zinaelekea toka Matonya aweze kuwekelewa ino kesi, na mpaka sasa yuko ndani na mitandao ya kijamii imenyamaza. Wasanii ambao tuseme kama ndio wasanii wenzake ambao wanapaswa wasimame kwa nguvu, wapaze sauti, at least aweze kupokea msaada wa haraka, hata kama hakuna mtu ambaye atajitoesha kutoa pesa pale, at least kuwe kuna baadhi ya watu ambao labda kutoka kwenye serikali watazungumza ili Matonya apate afueni ya kushughulikia kifungo chake kile ambacho atakuwa labda yaenda kwa koti kujibu mashtaki akiwa yuko nyumbani, kwa sababu ya ile hadhi ambayo yuko nayo na nafasi aliyokuwa nayo nchini Tanzania. Hakuna mtu ambaye amejitokeza mpaka sasa. Kiukweli kabisa, mimi personal imeniuma na imenibidi nije hapa nizungumzie hili jambo kwa ukali na kwa kulikashifu zaidi. Niseme tu ya kwamba kinachoendelea sio kizuri na si vizuri, so tuzidi kuomba ya kwamba itatokea siku moja mtu yeyote aweze kujitokeza kwa minajili ya kumsaidia huyu jamaa ili apate manufaa, kwa sababu I'm very much sure 100% ya kwamba laiti ingekuwa ni story nyingine, tusikie Matonya ameaga dunia, tungeona vile ambavyo wasanii wa Tanzania wangemwagia sifa kedekede ya kwamba huyu alikuwa hivi na hivi, alikuwa mmoja wa wasanii Tanzania tulimpenda, alikuwa mtu mpenda watu, alikuwa mtu ambaye ajali watu, alikuwa alianzisha mziki, alikuwa alikuwa alikuwa. Lakini tutakuwa tunaona tunampa maua yake wakati mwili wake ni mwili tu, lakini sahihi ambaye ndo anahitaji msaada mkubwa wetu, tumenyamazilia sote, hakuna mtu ambaye anaongelelea. For sure it's not good for sure kabisa.